La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillahi madhaqati illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Shafaka Allahu Online TV, karibu katika kipindi chako Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakujilia kikieleza asrari alquran wa asrar asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na siri mbalimbali za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ina mambo ambayo kwamba ukiyasoma ukayafanyia kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha vitu vikubwa ambavyo kawaida huwezi kuviona. Lakini majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapoyasoma na ukamtaka Mwenyezi Mungu msaada wa majina hayo ili akuongoze, atakuonyesha mambo makubwa ambayo huyatarajii katika maisha yako kuweza kuyaona katika hali ya kawaida. Na leo maudhui yetu itakuwa na anwani isemayo sirrun ismaini min asma'illahi alhusna, yani siri ya majina mawili katika majina ya Mungu yaliyokuwa mazuri. Ama katika darasa ya leo tutalizungumza jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ismul Jalal, lakini tutalizungumza jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Alwakil. Wakil maana yake ni mwenye kutegemewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ukimtegemea katika jambo lako lolote, basi yeye atakutosheleza, atakusimamia, atakusaidia. Na katika faida ya majina haya mawili Allahu Alwakil, tutaona mambo ni mengi sana, muda hautoshi, lakini tutazungumza namna tatu ambazo ni faida kwako utakapoyasoma majina haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Alwakil. Faida hizi tatu, faida ya kwanza, ukisoma majina haya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru na maadui zako unaowajua na usiowajua, atakunusuru na madhara yanayotaka kukufika, atakunusuru na mabalaa yanayotaka kukufika kwa siri ya majina haya Allahu Alwakil. Lakini faida ya pili, utakapoyasoma majina haya Allahu Alwakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe msomaji utapendwa na jamii yako, yani watu watakupenda kwa sababu unaishi na majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unayasoma majina haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukatia nia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia watu wako watakupenda. Lakini jambo la tatu, faida ya tatu, mwenye kuyasoma majina haya Allahu Alwakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa hadhi, atampa cheo, atampa daraja. Haya ni katika faida ambazo zinapatikana kwa kuyasoma majina haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faida ni nyingi, kadiri siku zinavyokwenda tutakuja kueleza siri mbalimbali katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jina la Allah Allahu Alwakil tutakuja kueleza tena katika namna mbalimbali na katika siri tofauti tofauti. Lakini majina haya Allahu Alwakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza katika Qur'ani, ameyataja katika aya moja miongoni mwa aya za Qur'an katika surati Al Imran. Allah Subhanahu wa Ta'ala sura ya 3 aya 173 ameeleza majina haya yakiwa katika aya moja, waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hapa Mwenyezi Mungu amelitaja jina Allahu na amelitaja jina Alwakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mtazamaji wa kipindi chako Ahamiyatu Dua, endelea kuyatega masikio yako uyafahamu majina haya, utukufu wake, namna gani Mwenyezi Mungu atakunusuru dhidi ya maadui wako, atakunusuru dhidi ya wale wanaokufanyia mabaya, atakunusuru juu ya madhara. Lakini pia Mwenyezi Mungu anawezaje kukusaidia katika suala la kupendwa, kupendwa nyumbani kwako, kupendwa mtaani kwako, kupendwa kazini kwako, kupendwa mahala popote. Lakini vile vile lisoma majina haya mawili, na kwa majina haya mawili Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa ni mwenye kukubalika, utakuwa ni mwenye kuheshimiwa katika jamii yako unaishi. Majina haya mawili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapa siri maalum.
Na ukisoma katika tarehe utaona kwamba wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam, Nabii Allah Musa alipozongwa, alipozungukwa, alipofanyiwa vituko na Firauni na watu wake, aliyatamka majina haya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu akamnusuru na vituko vyao na vitimbi vyao. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akawa ni mwenye kushinda. Lakini ukitazama katika tarehe, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa maudhi na Makureish, alifanyiwa maudhi ya hali ya juu, yeye akayatumia majina haya naye akarudi kwa Mwenyezi Mungu akamtaka msaada, akayasoma majina haya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu akamnusuru akamhifadhi na shari zao. Lakini hasbunallahu wa ni'mal wakil yalisomwa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabii Ibrahim ni katika ulul azmi minar rusul, katika wale mitume watano waliopata misukosuko mizito. Tutakuja kueleza katika darasa zijazo namna hawa mitume watano walivyopata mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu akawapigia mfano katika Qur'an. Miongoni mwa hao Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam aliwafundisha watu wake tauhidi, aliwaelekeza watu wake kumjua Mungu, lakini wale watu waliokuwa akiwafundisha wakamfanyia mabaya, wakamkamata, wakamchukua Nabii Ibrahim wakamtupa katika moto, lengo ateketee. Lakini Nabii Ibrahim akiwa ndani ya moto, Allahu Akbar, akayakumbuka majina haya mawili, akasema maneno haya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akiwa ndani ya moto akamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uradi huu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Nini kilichotokea? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale akausemeza ule moto kama ilivyokuja katika Qur'an, katika surati Al-Anbiya, sura ya manabii, sura ya 21 aya ya 69. Mwenyezi Mungu akausemeza ule moto, qulna ya naru kuni bardan wa salama, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Qulna ya naru, tukasema ewe moto, kuni bardan wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Angalia, angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kuni bardan wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi na salama. Manake ule moto ungekuwa baridi tu, basi pia ungeleta madhara katika mwili wa Nabii Allah Ibrahim. Unaonaje hivi sasa tukikuchukua tukakutia katika baridi ya barafu, au tukakuweka kwenye friji, tukakuweka katika freezer, ukachukuliwa barafu ukawekewa mwilini kwa masaa kadhaa, utaona ile baridi yake na mateso ndani yake. Kuni bardan wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Nabii Ibrahim alipokuwa amesemezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutaka msaada kwa maneno haya hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu akauzima ule moto, madhara yake ikawa haukuweza kuufikia mwili wa Nabii Allah Ibrahim. Hata moshi, ahlu tarikh wanasema hata harufu ya ule moshi haukuchukua katika mavazi ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Angalia, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyat Dua, ni kuombe uyatege vizuri masikio yako sasa, namna gani utaweza kusoma. Taban, namna ya kusoma zingatia yafuatayo. La kwanza uchukue udhu, la pili uelekee qibla, la tatu ufanye istighfar mara 100. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100. Kisha ufanye tahalili mara 100. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Thumma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam bi ayi sigha, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Unamswalia Mtume Muhammad sigha yoyote, namna yoyote utakayoweza kusoma. Lakini ukimaliza utaweka nia yako, ile nia unayotaka moyoni utaiweka. Aniyat qasdu shay'in wa mahalluha fil qalb, nia ni kukusudia kitu na mahala ambapo nia hukaa ni moyoni. Kwa hiyo utanuia. Baada ya kunuia sasa utasoma majina haya mawili kwanza. Jina Allahu utalisoma mara 66 kwa harfu nida, ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah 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 mara 66. Ukimaliza jina lake Mwenyezi Mungu Alwakil, ya Wakilu ya Wakilu ya Wakilu ya Wakil ya Wakilu ya Wakilu ya Wakilu ya Wakil. Ukimaliza kulisoma jina hili Alwakil mara 66, utakachofanya sasa utakwenda katika kuhitimisha kuweka manuizi yako. Ukimaliza kuweka manuizi yako, utakwenda kuisoma aya iliyomo katika surati Al-Imran, sura ya 3 aya 173. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo, na haya maneno aliyoyasema katika hii aya ndiyo ndani yake kuna majina haya mawili, Allahu Alwakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Utasoma haya maneno, utaisoma hii aya mara 450. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 450. Ikishamaliza mara 450 utaweka nia zako tena. Baada ya pale utaifunga dua yako kwa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia yale uliyokuwa umeyanuia. Ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi Ahamiyatu Dua, niendelee kukualika usiache kubaki katika chaneli yako hii ili kuyapata mengi yanayojiri katika Asrari al-Quran wa Asrar Asma'illahi al-Husna. Na ili kuyapata mengi usiache kusubscribe chaneli yetu hii ya Shafaaka Llahu Online TV ili mengi yakufikie. Lakini pia utakapoingia katika ukurasa wetu kule wa Facebook usiache kulike na kushare. Ukiingia Instagram usiache kushare na kulike. Utakapoingia kwenye TikTok usiache kushare na kulike. Lengo ni nini? Mandana ala khairin kafaili, mwenye kushiriki katika kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Maana yake wewe ukishiriki katika jambo hili, na wewe pia utapata ujira wa kuweza kufikisha ujumbe wa Qur'an au ujumbe wa maneno ya Mwenyezi Mungu na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu waendelee kunufaika na asrari mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuyasema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mie na akuwafikishe wewe unayefuatilia, ili tuweze kujua zile asrar zilizojificha katika Qur'ani na majina yake matukufu. Ya Allah, tunakuomba kwa shani yako na utukufu wako, tupe burhani, tupe kabuli ya majina haya mawili, Allahu Alwakil, bisirri hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.